Kupitia Azam Veterans League tarehe 13 Aprili 2025 Simba na Kibada, na tarehe 14 Aprili 2025 Yanga na Buruguni wameandika hivyo, lakini pia Aprili 15 inaitwa Buruguni timu hiyo. Lakini pia tarehe 15 Aprili 2025 ni Ilala dhidi ya Azam. Taishuhudia pia ligi hii ya Veterans ikiendelea. Lakini CRDB Federation Cup robo finali inafanyika tarehe 11 mpaka tarehe 13 Aprili 2025, si ndio?
Safi.
Big matches ligi za kimataifa Aprili 4 imeshachezwa. Ilikuwa Al Hilal na Ittihad tulishuhudia vizuri kule.
Ndio.
Lakini tarehe 12 bana kuna Bayern Munich na Borussia Dortmund, Bundesliga hiyo.
Bonge moja la game.
Lakini tarehe 13 kesho yake maana yake kuna Lazio dhidi ya AS Roma, Serie A kule.
Lazio na AC Roma.
Ndiyo bana, moto wa burudani hauzimiki. Lipia mapema usikose burudani mpendwa kutoka Azam TV. Furahia soka mubashara kupitia visimbuzi vyetu na Azam TV Max kwa burudani kiganjani mwako. Wote tuseme kiwashe. Sasa kwa msaada zaidi tutafute kupitia WhatsApp huduma za kisimbuzi ambapo ni 0677 99 66 11.
Kiwashe.
WhatsApp Azam TV Max ni 0677 99 66 44, au unaweza kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye mitandao ya kijamii kule Facebook ni @AzamTV, Instagram pia pamoja na X pamoja na kule Twitter pia, kote huko hata TikTok ukifuata @AzamTV unawapata vizuri kupitia kwenye mitandao hiyo. Burudani ndo hiyo hapo, na mwezi umekwisha jaa kwenye burudani.
Mambo yamejaa, unaenda kwenye burudani, michezo, lakini pia sinema na nini, mambo yanazidi kuwa mazuri.
Ebana, ni muda wa ngenga za siasa.
Nachagua. Bwana, muda wa ngenga za siasa na ngenga zinaendelea kupigwa, na hapa bana tunaungana na Samson Charles kwenye ngenga za siasa, na kubwa zaidi bwana, deni la taifa ni himilivu. Mzee mwenzangu,
Trilioni 97.
ni himilivu. Wapiga ngenga bwana wanapiga ngenga.
Ukizipewa hizo utakula siku ngapi mjomba?
Kipewa deni la taifa, yani deni la taifa likakonvertiwa zikawa zile fedha
Trilioni 97 unaona? Zikawa fedha za matumizi yako.
ambazo ndio nikapewa mimi.
Kwa bwana, endelea kuja kazini.
Kazini kuja kufanya nini sasa? Wewe umeniambia?
Ndio mpatagi hela nyingi. Kazini unaweza kutafuta nyingine.
Wewe umeniambia mwenyewe bwana, ule mzigo umekonvertiwa ule.
Unakuja kuongeza nyingine kazini. Au ufanye tena kazi, unalala tu.
Ngoja kwanza. Umeukonvert ule mzigo.
Trilioni 97 umepewa. Wana deni la taifa. Tukalipe au tukupe weke mfukoni. Sawa, nipende weke mfukoni. Zinafuata na Samson Chazi huyu hapa. Nakumbuka haya ni maoni binafsi ya Wanangenga.
Hapo tukazie.
Haya ni maoni binafsi ya Wanangenga wanayatoa wao kama Wanangenga na mitazamo yao.
Ndio. Haihusiani na kituo.
Hayahusiani na kituo wala sisi tunazungumza hapa. Na wewe unayo nafasi ya kutoa maoni kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Ndio.
Unaweza kutuandikia pia ya kwako unaotamani kutia ngenga. Lakini pia inapatikana kwenye ukurasa wa YouTube live kabisa, itakuwa ikionekana ngenga za siasa na Samson Charles.
Wewe njoo pale utaziona live kabisa, utatoa maoni yako, mitazamo yako, na kama unatamani kushiriki, tutafute pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, utashiriki vile vile.
Tukirudi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Ndio.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Deni la taifa limetangazwa kukua tena ndani ya mwaka 2023-2024 likikua kwa zaidi ya trilioni 10 kutoka zaidi ya trilioni 80 kufikia trilioni 97 ndani ya mwaka 2024. Hii imekaa vipi? Deni hili ni himilivu? Wapiga ngenga za siasa wamekuwa na mengi sana ya kupigia juu ya hili. Na kunako CCM, karibu sana. Tunaye nani?
Mimi naitwa ndugu Anderson Ambrose Maulana ambaye ni katibu ya mao wa kata Jumuiya ya Wazazi kata ya Makongo. Pia na apart from that pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Makongo Juu. Na hivyo pia ndo ni kiongozi mdogo kuwa na nafasi mbalimbali ambazo nafasi hizo kubwa. Nafikiri nafasi ya kata kwangu ni nafasi kubwa, na pia ni
Mbona unamwaga CV ndefu, unamtisha Emanuela?
lazima pia
Umuonyeshe ni kijana mdogo.
Siwezi kutishika kwa kata bana. Kata na mimi ni mwenyekiti wa mkoa.
Kwa kata. Wewe ni mwenyekiti wa mkoa?
Mwenyekiti wa mkoa.
Wako
Unanitisha na mambo ya kata. Kata inanitisha mimi. Mimi naongoza kata, nina kata 20 ambazo naziongoza.
Mbona amekupa CV ndefu sana?
Kwa hiyo naongoza watu 20 kama yeye wako chini yangu.
Aha. Lakini yeye ni mdogo kuliko wewe. Alikuwa na maana.
Sasa Shida ni kwamba anajitamba kwa vitu vidogo vidogo ambavyo viko chini yangu. Mimi na kata 20. Kwa hiyo nina watu 20 kama yeye ambao wanapokea oda kutoka kwangu.
Ah, ndio kumbe ni mkubwa kwako.
Ushanielewa?
Ah, sawa, ni mkubwa, lakini sasa unajua inawezekana pia kwa umri wake aliokuwa nao na mimi umri wangu niliokuwa nao.
Na watu wakubwa waga hatuongei sana.
Kwa nafikiri yeye alipofika ni sehemu sahihi. Kwa sababu mimi hapa nilipo sasa hivi nina miaka 25.
Okay.
Kwa naamini kwenye mpaka nitafika yeye basi naamini.
Ah. Unaweza ukawa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo amechelewa hapo.
Ngoja
Ni
Inawezekana pia ya
kwanza.
mkubwa katika
sure.
Wewe unajua mimi na miaka 20 ngapi?
Sijajua, lakini ningetamani pia kujua una umri gani kwa sababu inapofika
Okay, ukasema 25.
Mimi na 25, nimezaliwa mwezi wa 7 tarehe 29.
mimi na miaka 20.
Naona 20?
Mimi na 25.
Ah, okay.
Ukute amezaliwa hata kabla yangu kwa miezi.
Ah.
Sawa.
Kwa hiyo bado ngoma ni draw.
Yeye amezaliwa ngoma ni draw, sawa, hamna shida.
Kwamba Emanuela sawa. Aha, Emanuela, deni la taifa wanasema ni himilivu wa wapiga ngenga wa CCM. Wewe unasemaje?
Deni hili bana sio himilivu. Hii serikali imeshindwa kutatua hili tatizo. Wamekuwa watu wa hovyo sana. Yani sijui nitumie lugha gani, ila kimsingi deni limekuwa kubwa sana na uzalishaji wetu ni mdogo na hatuwezi kulilipa hili deni tukiendelea hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu tumeanzisha miradi ambayo haikamiliki. Kila miaka tunajenga, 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 tunajenga. At least ungekuwa kuna madeni, lakini kuna miradi ambayo tunaona ina run ili ilipe ile hela. Hakuna miradi ambayo tunaona kwamba SGR sasa sinaisha hapo Dodoma.
Mbona SGR tayari? Nani? Ah, umeme, nilikuwa gusia umeme, Bwana Nyerere. Umeme fresh.
Mimi kijijini kwetu ninakotoka hamna umeme.
Kijiji gani?
Kijijini kwetu huko nilikotoka.
Manyara.
Mimi natoka Karatu.
Karatu, Arusha. Hamna umeme.
Hakuna umeme kijijini kwetu, hakuna umeme.
Kijiji kinaitwaje?
Umeme umeishia shule ya sekondari. Bwawa la umeme la Nyerere limefika huko.
Ah.
Yaani tusiongee kwa mambo tu ambayo tunayaona hapa Dar es Salaam. Tuzungumzie kule chini, kule vijijini ambako kuna watu wengi, ambako ndo sehemu CCM wanaenda kupeleka vitenge na mashati ili wapewe kura.
Si wanaelekea huko? Si wanaelekea huko sasa? Wameanza da.
Sasa si ndio maana tunasema serikali imeshindwa. Wameshindwa, wamekaa miaka mingapi mpaka leo hii? Wameshindwa, takataka hizi, hamna kitu, wameshindwa.
Kwa hiyo sio himilivu.
Sio himilivu. Wewe unaweza kustahimili?
Bwana, vipi? Serikali yako ina
Mimi niseme kwamba hili deni ni himilivu kwa sababu tukiangalia hili deni ni moja ya mafanikio au maendeleo kwenye nchi yetu. Nafikiri hii mikopo inayokopwa ni kwa ajili ya kuendeleza baadhi ya miradi mbalimbali. Tukiangalia kiuhalisia nchi yetu ina mikopo ile ya wanafunzi wa chuo. Nafikiri pia ina utaratibu wake wa kukopa.
Ambayo Emanuela naye amefaidika nayo.
Na ambao naye amefaidika nayo.
Yuko hapa anasema
Yuko hapa amemaliza chuo amefaidika nayo. Na alikuwa anaamini, nafikiri atakuwa alikuwa amepata 100%. Sasa ukiniambia kwamba ukisema mikopo hii sio himilivu, basi nafikiri atakuwa anakosea sana. Na ukiangalia kiuhalisia mikopo hii ambayo tunaisema ndio inatengeneza baadhi ya miradi mingine. Ukiangalia kuna miradi sasa hivi ambayo inaendelea mingi tu. Nafikiri kuna mradi wa BRT anaosema yeye mradi wa BRT. Nafikiri moja ya mikopo hii ambayo inayochukuliwa kutoka kwenye sehemu mbalimbali taasisi za kifedha duniani ni kwa ajili ya kuendeleza miradi ambayo iliyopo. Kwa hiyo nafikiri kusema kwamba swala mikopo hii ya nania ya serikali kwamba sio himilivu.
Yeye anasema inakuwa. Unajua tumefikia trilioni 97 sasa hivi.
Ya sawa, swala la kukua sijakataa kwa sababu swala la kukua kweli inaendelea kukua, lakini ukiniambia uhalisia serikali yetu inachukua mkopo kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo nafikiri na himilivu na utaratibu, nafikiri kila mkopo, nafikiri hata ukiangalia kwenye sehemu taasisi mbalimbali kuna utaratibu wa ulipaji. Kwa hiyo nafikiri sioni kama serikali inafanya kitu cha msingi kuchukua mikopo sehemu kwa ajili ya kuendeleza miradi mbalimbali ya kiserikali.
Ambayo anasema naye pia imekusaidia Emmanuel.
Kwanza nimemsikia mwenzangu hapa anajisifia mkopo. Yaani ni mjinga pekee ambaye anaona kukopa ni akili. Yaani ni mjinga pekee ambaye anaweza akasema mimi nina, yaani anakuwa proud na mikopo, ni mpumbavu. Lakini kuhusu mikopo kwa wanafunzi katika taifa ambalo linazalisha wajinga wasomi ni Tanzania.
Kwa nini?
Kwa sababu tuna kwanza mikopo inavyotolewa ukifuatilia wanapewa walimu wengi, wanapata asilimia kubwa ya wanafunzi wanapewa mikopo ni walimu. Mimi undergrad nimesoma ualimu, nimepata mkopo. Unapata mkopo, umemaliza chuo, unaenda wapi? Sisi hatufundishwi kujiajiri. Falsafa yetu ya elimu inasema education for self reliance. Lakini in real sense tunachofundishwa sisi sio kujitegemea.
Tunafundishwa kujibu mitihani. Ndio maana invigilators wanakuaga wengi kwenye kusimamia mtihani kwa sababu wizi ni mkubwa. Unarudi mtaani, mtu umemfundisha kujibu mtihani, haujamfundisha kufanyaje? Kupambana na maisha.
Juzi kuna ushauri wa VETA juzi.
Tunazalisha wajinga.
Sika ni ushauri mzuri huu. Mbona anashangaa huu ushauri?
Hapana, mimi sishangai. Ila ndo unajua akili za mpumbavu huwaga zinaishia pafupi sana. Mpumbavu anaona hapa karibu. Sasa kama wewe unafikiria VETA, kwa nini usiende VETA since ulivyokuwa form 4 au ulivyokuwa primary? Kwa nini upoteze muda, wazazi wauze ng'ombe, uende chuo kwanza ndo uende VETA? Ni akili ya mpumbavu ndo inafikiria hapa hapa.
Hiyo taaluma yako sinaweza kukubeba huko mbele wakati unasomea uashi VETA, wakaitwa walimu ukaenda. Sisha kutokea, imetokea.
Hapana, ni akili za kijinga hizo. Yaani ni akili za kipumbavu kwa sababu ngoja. Mimi nimemaliza primary 2012. Kwa nini nipoteze muda wangu wote mpaka sasa hivi ndo namalizia masters? Kwa nini nisingeenda 2013 VETA? VETA naenda kujifunza nini?
Eti.
Akili fupi.
Huyu amepata mkopo anakiri, lakini sasa haujamnufaisha, afu anaona deni linakuwa.
Swala la kumnufaisha
Na masuala ya VETA kama hivyo umegusia.
Swala la kumnufaisha kwa sababu mimi na experience, nina watu wengi ambao walikuwa wanapata bumu ambao ni mkopo wa chuo, ambao pia nje ya hilo bumu ambao walikuwa wanalipata walikuwa wanawekeza kwa ajili ya kuanza kujitegemea maisha ya baadaye. Kwa hiyo akisema kwamba nani mikopo ilikuwa imsaidii, basi nafikiri kuna namna alikuwa anakosea kwa hiyo na matumizi yake, kwa sababu unajua Na unajua kishafika kwenye swala la elimu ya chuo kunakuwa kuna interest nyingi.
Matumizi yake. Na jinsi unavyojua wanafunzi wa chuo.
Unakuta kuna interest ya mtu anataka asuke, apendeze, avae nguo apendeze, aende kwenye sehemu ambazo za kistarehe. Kwa hiyo naamini akisema kwamba
Na unapomwangalia Emanuela
na ukimwona kumwangalia kweli kiuhalisia anaonekana kwamba ni mtu ambaye anapenda kusuka, yuko smart, anapenda kufanya nini. Kwa hiyo
alikuwa juu ya matumizi yake.
Juu ya matumizi yake. Kwa hiyo nafikiri ukisema kwamba Deni linakuwa wakati yeye mwenyewe mkopo alikuwa anapata na alikuwa anasaini anachukua pesa, akati angekuwa anaweza kujiongeza, angeenda hata kufungua kibanda cha chips.
anabaki analaumu deni linakuwa.
Kwa hiyo naamini kwamba mimi na experience kwa sababu nina mdogo wangu ambaye sasa hivi yuko mwaka wa pili. Ukiangalia sasa hivi nje ya mkopo ambao alipata mkopo wa asilimia 18 ambazo alipata mkopo na anajisomesha mwenyewe, analipa zile ada, na sasa hivi pia anafanya biashara ndogo ndogo za nguo kupitia boom. Na sasa hivi ameshaanza issue ya ufugaji nyumbani. Kwa hiyo kiniambia swala kwamba eti mikopo inakuwa imsaidii, basi inategemea na akili zake. Pengine kipindi hicho, sababu unajua kipindi hicho swala la ujana, basi unakuta ana interest tofauti tofauti zinamuingia.
Inakufanya ubebe idea kwamba deni kukua kwa deni umeona hizi hoja.
Ngoja nikwambie kitu kaka Sam. Samahani, wewe umesoma chuo?
Yeah.
Umepata mkopo?
Ya, nimepata.
Kipindi sisi tunasoma, tulikuwa tunasaini shilingi 500,000 for 2 months. Ukigawa ile hela, sidhani hata kama 10,000 inafika kwa siku. Sawa eh?
Kama almost 500.
Haya. Unakaa mtaani kwa sababu mimi nimesoma UDSM. UDSM watu ambao wanapewa hostel ni first year tu. The rest mnaenda kutafuta maeneo ambayo mnaishi. Wewe unakaa mtaani, hujalipa kodi. Hiyo 10,000 yako kwa siku, tuseme labda umechagua chumba cha bei ya chini unalipa buku kwa siku. Hujalipa chumba, hujalipa umeme, hujalipia maji, hujalipia hela ya taka, hujala, hujasafiri kwenda chuo. Mtu ambaye anaweza akafungua biashara sijui ya chipsi kwa kutumia boom, huyo atakuwa na danga.
Eh?
Yes. Kwa sababu wewe kwenye 10,000 ukaibana, sijui ukalipa umeme, ukafanyaje, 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 ukala, ukalipia na ada, ukapata na mtaji, wewe unadanga.
Akiwa chuo. Eh?
Na bahati nzuri siku hizi wadangaji sio wa kike tu, hata wanaume wanadanga. Yeah.
Oho.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba ile hela, kwanza hela ya boom maana yake inatolewa kwa ajili ya nini?
Elimu.
Chakula.
Okay.
Chakula na malazi.
Malazi.
Imeandikwa meals and accommodation. Haujaandikiwa kwamba hii ni hela ya mtaji. Sawa eh?
Okay.
Sasa kama ni meals and accommodation maana yake wameiseti pale. Wewe hiyo ya nje unaitoa wapi? Labda hawa ambao wanapata hela ya nje ndio hao wanaotuibia resources za taifa. Ndio maana deni linaongezeka. Watu waambie vizuri.
Aha. Hao mimi najua alikuwa ni maneno binafsi na tumefikia hapo kwenye ngenga za siasa. Basi msalimie, mpe mkono Kumtakia tu heri kwa sababu bado ni ndugu yako.
Mimi nafikiri sisi ndo tunaanza kwenye mimi ndo tunaanza kwenye issue ya siasa. Nafikiri kunakoelekea mbeleni tutakutana.
Mtakutana.
Na siasa na siasa ni kama ni siasa kama ni issue ya
Mpe mkono kwa sababu tuna Nasikia nyewe ni watu wa fair play licha ya kwamba mna beto lakini mkitoka ni fair play, si ndio?
Ya.
Basi tumehitimisha jamani ngenga za siasa kwa leo, kwa wapiga ngenga hawa wakisema kwamba deni la taifa jinsi ambavyo wanaona wao, mwingine akisema ni himilivu, mwingine akitoa maoni yake kuna mahali pa kufanyiwa marekebisho. Mimi ni Samson Charles, tutakutana tena wakati mwingine.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kwenye reference kuhusu hilo swala. Kwa hiyo nikwambie tu Reference ambazo unasema zilikuwa hadharani ambazo
References zilikuwepo. Reference Lissu alizungumza. Hata nyinyi naifikiri mlienda siku ile. Alizizungumza. Kwa vile dola ipo kwa CCM na ndo wanaipapasa papasa hivi kwa chini. Dola haiwezi kuongea kitu. Vyombo vya sheria ambavyo vinatakiwa kufuatilia haviwezi kufuatilia kwa sababu vinapapaswa na serikali ya CCM. That's why watu wa CCM hawauawi. Watu wa CCM hawatekwi.
Yes.
Vijana wanaotekwa ni wa Chadema na vyama vingine, akina Abdul Nondo, akina Soka, tuwajui mpaka leo wako wapi.
Sasa bana, hao mimi najua alikuwa ni maneno binafsi na tumefikia hapo kwenye ngenga za siasa. Basi msalimie, mpe mkono.